Ebana mtazamaji na mfuatiliaji wa Dream Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mabao ambayo wameyafunga washambuliaji watatu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ni John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere, yamempa kigugumizi kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes kuhusiana na usajili wa mshambuliaji mpya ndani ya kikosi hicho. Kabla ya mchezo wa Jumapili kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, washambuliaji hao walikuwa tayari wamefunga jumla ya mabao 40, ambapo kinara alikuwa ni nahodha wa klabu hiyo ambao ni John Raphael Bocco ambaye alikuwa na mabao 15, akifuatiwa na Mkongomani Chris Mugalu mwenye mabao 13, huku mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo iliyopita Meddie Kagere yeye alikuwa ameweka kambani mabao 12, ambapo mpaka hapo ilikuwa John Raphael Bocco ndiye anakinzana sana na mchezaji kutoka Azam ambaye alikuwa na mabao 15, 14 kama sikosei. Lakini mara baada ya hapo kulikuwa kuna utata kuhusiana na mchezo Jumapili ambapo John Raphael Bocco aliweza kuongeza kinachomfaa katika ufungaji wa mabao yake. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ikihusishwa na usajili wa baadhi wa majina makubwa ya washambuliaji wakiwemo Walter Bwalya wa Al Ahly, Kadima Kabangu wa DC Motema Pemba na Emmanuel Okwi ambao ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa nao kwa ajili ya kuwasajili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuleta manufaa katika klabu hiyo. Lakini akiteta na Dream Online TV kuhusiana na usajili wa mastraika wapya ndani ya kikosi hicho, Gomes ameweza kusema kuwa kwanza ningependa kuweka wazi kuwa nina furaha kubwa na ubora wa washambuliaji wote watatu walio ndani ya kikosi changu, akiwa na maana John Raphael Bocco, Chris Mugalu na Meddie Kagere. Hao ndio baadhi ya washambuliaji ambao wanafurahia kuwepo nao katika kikosi chake kwa kile ambacho wamekwisha kukitazamia katika michezo mbalimbali katika mashindano ya VPL lakini na mashindano ya FA, kutokana na kile kiwango alichokuwa nacho katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kukicheza. Ndio maana anapenda kusema kwamba kwanza angependa kuweka wazi kuwa nina furaha kwamba na ubora au kuwa na ubora mkubwa wa washambuliaji wote watatu ambao wapo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuhusu ikiwa tunahitaji kusajili mshambuliaji mpya msimu ujao, inawezekana likawa ni wazo zuri, lakini siwezi kusema tuna ulazima sana wa kufanya hivyo katika kusajili wachezaji, ngalihali tuna wachezaji ambao ni bora zaidi ambao tukiendelea kuwa nao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuna maboresho zaidi yanaweza kufanyika kwa ajili ya kuleta taharuki katika michezo mbalimbali ambayo itakuja kuchezwa katika msimu ujao wa ligi, lakini katika ligi kimataifa, kutokana na ubora ambao wamekwisha kuonesha katika msimu huu wa VPL na msimu huu wa FA, ambapo lakini hatuwezi kusahau msimu wa kimataifa ambapo waliweza kuishia katika robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Hii inaonyesha ni jinsi gani Didier Gomes anaendelea kujivunia au kuwa na hamu zaidi ya wachezaji wake ambao wanawamiliki kutokana na kile kiwango ambacho wanakuwa wakimuonesha wapo uwanjani. Lakini haachi kumzungumzia sana sana nahodha wa klabu hiyo ambaye ni John Raphael Bocco, ambaye amekuwa akionyesha jitihada zaidi ya wapo uwanjani kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wenzake waweze kujivunia kuhusiana na yeye. Wanasema jua linachomoza wakati ambapo ni sahihi na kuzama pale wakati ni sahihi. Hii ni ina maana kwamba ukiwa kiongozi unapaswa kuwa mfano wa kuigwa. Hii ndio maana John Raphael Bocco amekuwa mchezaji ambaye anaonyesha jitihada zake awapo uwanjani kwa ajili ya kuwaonyesha wanaomfuata au walio chini yake kwamba yeye ni kiongozi kwa kuonesha ushambuliaji bora katika kucheza michezo mbalimbali ya kimataifa, lakini katika VPL ambapo imekwisha kumalizika na kuweza kuwatangaza rasmi klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuwa ni bora zaidi. Lakini ukimtazamia Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere pia wamekuwa ni washambuliaji wazuri katika kikosi hicho. Ndio maana mara nyingi au kila wakati Didier Gomes huwezi kuwakosa watu kwenye kikosi ambacho anaweza kukipanga kwa ajili ya mashambulizi ya michezo mbalimbali. Lakini klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba imehusishwa na usajili wa baadhi ya majina makubwa ya washambuliaji wakiwemo Walter Bwalya wa Al Ahly, Kadima Kabangu wa DC Motema Pemba na Emmanuel Okwi. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa ligi, ambapo pamekuwa na gumzo kuhusiana na wachezaji hao, lakini Didier Gomes kwa anavyoonekana kwa mtazamo wake mpaka sasa haoneshi kuwepo kwa usajili wa wachezaji wao, huku akiendelea kuwasifia au akiwapa Sifa kede kede baadhi ya wachezaji wake ambao amekuwa kila muda kila wakati akiweza kuwatetea mdomoni kwa mema na mazuri. Hawezi kumwacha John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere, ambapo wamekuwa wakionyesha kiwango mkubwa katika msimu wa VPL, lakini FA hakuweza kuwaweka kando katika masuala mazima ya uchezaji, lakini pia katika swala zima la kuweka kitu ambacho ni sahihi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Gomes ana mengi ya kujivunia kuhusiana na baadhi ya wachezaji wake tofauti na John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Meddie Kagere, lakini hawezi kumsahau Luis Jose Miquissone ambaye pia ameonyesha kiwango kilichokuwa bora katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kutokana na hicho basi ni kujuze kwamba Didier Gomes ameweza kusema kwamba kwanza angependa kuweka wazi kuwa nina furaha kubwa na ubora wa washambuliaji wote watatu walio ndani ya kikosi changu, wakiwa na maana John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Lakini kuhusu ikiwa wanahitaji kusajili mshambuliaji mpya msimu ujao, inawezekana ikawa ni wazo zuri, lakini siwezi kusema tuna ulazima sana wa kufanya hivyo kwa sababu tayari tuna washambuliaji ambao ni bora zaidi na wanafanya kazi nzuri zaidi wawapo uwanjani katika mechi mbalimbali ambazo wameweza kukutana nazo. Kwa kuwa kabla ya mchezo wa Jumapili ambapo ulikwisha kucheza kikosi cha Simba, walikuwa washambuliaji hao walikuwa tayari wamefunga jumla mabao 40, ambapo wakiwa wanaongozwa na John Raphael Bocco akiifuatia Chris Mugalu kwa mabao 13, lakini Meddie Kagere ambaye alikuwa ni mshindi mfungaji au mfungaji bora wa msimu miwili mfululizo alikuwa na mabao 12. Hii inaonyesha ni kiasi gani ambapo washambuliaji hao wamekuwa na msimu mzuri au na faida nzuri katika michuano ambayo imekwisha kuendelea VPL na ambayo tayari imekwisha kutamatika katika ligi ambayo walikuwa wakiichezea. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Dream Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Lakini pia kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Dream Online TV katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja hilo hilo la Dream Online TV.